Mjane. Huyu mama alibahatika kuzaa watoto wanne, watatu walikuwa wa kiume na mmoja alikuwa mwanamke. Huyu mama aliwalea watoto wake katika taabu nyingi, kama tunavyofahamu ya kwamba mama akiachwa na watoto na kulea watoto ukiwa mzazi mmoja kuna ugumu wake. Amen. Mama huyo alipambana na hiyo hali akakuza hawa watoto wake, na alijitahidi kufanya anavyoviweza kwa ajili ya kuwasomesha. Wakasoma vizuri na wakafanikiwa kuwa na maisha mazuri katika fani tofauti. Mtoto mmoja alisomea uganga akawa mganga. Mtoto mwingine alisomea mambo ya ufundi, aidha ya kutengeneza masimu, akawa anatumika kwenye kampuni hiyo ya mawasiliano. Na mtoto mwingine akawa ameajiriwa kwenye kampuni ambayo inahusika na usafiri. Na yule wa kike alipoolewa, mama akaamua kukaa kwa mtoto wake wa kike. Alipokaa kwa mtoto wake wa kike, ghafla mama akapatwa na ugonjwa. Wale watoto wa kiume wakiwa kila mmoja mahali kwake. Yule mtoto wa kike alikuwa hana uwezo wowote wa kuweza kumtibisha mama yake, lakini alikuwa na uwezo wa kumtunza mama pale nyumbani. Amen. Lakini shida ikawa imetokea kubwa ya kwamba mama amelemewa na ugonjwa, asipotibika atakufa. Itakuwaje? Pesa sina, huruma ninayo, na sitamani mama afe. Akapata akili, akamwendea kaka yake ambaye alikuwa karibu naye, ambaye alikuwa anatumika kwenye kampuni ya simu. Akamwambia, kaka, nimekuja hapa, hali ya mama si nzuri, hali ya mama ni tete kabisa. Ingekuwa heri ufanye kila unachokiweza ili mama yetu apate kutibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mwingine akasema ya kwamba mimi hapa sina uwezo, ninatumika lakini mshahara wangu ni mdogo. Akaona ya kwamba kuna kaka yetu mwingine ambaye yeye ndiye daktari, na shida ya magonjwa lazima tumuite daktari ili ahusike na jambo hili. Yule wa simu akampigia daktari simu, yule kaka yake mwingine, akasema ya kwamba ni kweli uweza wa kuja kumtibu mama ninao, nina vipimo, nina madawa, lakini usafiri wa kunileta. Ikabidi pia yule daktari atafute wa usafiri. Kwa huyo mama kuna mtoto mwingine ambaye yeye anamiliki usafiri. Taarifa ikafika kwa yule ambaye anamiliki usafiri ya kwamba mama ni mgonjwa, ni tabani kabisa, na anahitaji ushirikiano ili tuweze kumtibu, tuangalie Mungu atafanya nini. Jina la Bwana libarikiwe. Yule daktari baada ya kumwambia yule anayehusika na usafiri, yule wa usafiri akasema ya kwamba hata mimi nijue taarifa hiyo, nikienda hakuna suluhisho, tukimwacha huyo dokta. Akaenda akamchukua dokta, wakafika nyumbani ambapo mama alikuwa anaishi akiwa katika hali mbaya kabisa. Yule ambaye alikuwa anamtunza mama akawa anakaa asubiri aone nini kitakachokuwa kinaendelea. Yule wa simu ameshafanya kazi yake kupeleka taarifa kwa wengine. Yule dereva ameshafanya kazi yake ya kumleta daktari mahali alipo na kumfikisha mahali mgonjwa alipo. Inabaki kazi ya nani? Ya daktari. Jina la Bwana libarikiwe. Yule daktari akaingia kazini, akafanya kila anachokiweza, akamtibu yule mgonjwa. Yule mgonjwa akapata afya, akapona. Swali kwako, swali kwangu. Huyu mama ambaye alikuwa tabani, baada ya kupona atashukuru mtoto yupi miongoni mwa watoto hawa wote wanne? Tutulize watoto.
Mama atashukuru nani miongoni mwa hao watoto wanne? Yule aliyekuwa anamtunza nyumbani, yule wa simu, dereva, daktari? Jibu inakuwa huyu mama atashukuru watoto wake wote. Yule ambaye alikuwa anamtunza, kama angesema ya kwamba hii taarifa sitaitoa, daktari asingekuja, mama angekufa. Pia ule wa simu kama angepokea taarifa na akakataa kwamba simu yangu sitapiga, daktari asingetoa taarifa. Pia yule mwingine ambaye alikuwa anamiliki usafiri, kama angegoma ya kwamba gari yangu haina mafuta, daktari asingeletwa. Na daktari pia kama angesema ya kwamba na mimi sitakwenda kumtibu, hata usafiri angekuja, mama asingepona. Jina la Bwana libarikiwe. Waliweza kwa sababu waliweza kushirikiana. Neno letu la siku ni ushirika. Jina la Bwana libarikiwe. Sema ushirika. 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 Walio na Biblia, tufungue Biblia yetu tusome Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa pili. Zaburi, ambaye ameona tayari anaweza akasoma. Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tusikie inasemaje.
Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema hivi: Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko liko wazi linasema, tazama jinsi ilivyo vema na kitu kinaweza kikawa chema lakini hakipendezi. Tuko pamoja? Lakini yeye anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza pia, ikiwa ndugu watakaa pamoja kwa umoja. Jina la Bwana libarikiwe. Mnaweza mkao mnakaa pamoja. Kwa muono wa mwandishi huyu aligundua ya kwamba inawezekana watu wanaweza kukaa pamoja lakini wasiwe na umoja. Ndio maana amesema kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo ndugu wakiwa pamoja na umoja inapendeza. Sema amen. Amen. Kuna neno hapa tazama. Kutazama ni kama mtu anaambiwa ulikuwa huko unapumbazika, unakaa kama vile bumbuazi, au angali au uoni. Sasa unaambiwa ya kwamba utazame sasa. Labda ulikuwa hujatazama. Ujumbe unakuja kwako ya kwamba uanze kutazama kuanzia leo ya kwamba ni vema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Huyu mwandishi hajaishia hapa. Anaendelea kusema ya kwamba ni kama mafuta mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kama mafuta mazuri. Hivi ni nani ambaye anaweza akavaa asijipake mafuta kama atapendeza? Ili upendeze pia inahitajika mafuta yapakaliwe. Maana amesema ya kwamba ni kama vile mafuta mazuri. Hello. Inapendeza kwa kanisa ikiwa tutakuwa pamoja kwa umoja. Kila atakayetutazama ataona wanapendeza. Jina la Bwana libarikiwe. Na mutanukia mafuta mazuri. Neno kupendeza linakuja kwenye kitenzi cha upendo. Amen. Amen.
Huwezi kuona kitu kinapendeza kama hukipendi. Ili kitu kipendeze, lazima kwanza ukipende. Upendo ndo unakamilisha kila kitu. Ndio maana unaposoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ile sura yake ya 13 mstari wake wa kwanza pale inasema, nijaposema kwa lugha za watu na za malaika, kama sina upendo si kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuimbe sana, tuombe sana, tuhubiri sana, lakini kama hatuna upendo sisi si kitu. Kwa hiyo tukiwa na upendo tunadumisha ule undugu, ule uhusiano, ule urafiki kuonekana kuwa unapendeza. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaporudi kwenye Matendo ya Mitume inasema ili wanafunzi wa Yesu Kristo wajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza walikuwa pamoja, walikuwa na ushirika, walikuwa wakinia mamoja, hapakuwa na kitu cha huyu wala cha yule. Vitu vyote vilifanyika kwa ushirikiano. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakaweza kujibu mahitaji ya kila mmoja, na maana kila aliyepungukiwa aliweza kusaidiwa na yule ambaye alikuwa na vingine. Kwa hiyo tukishirikiana kama walivyoshirikiana hao watoto wanne wa huyu mama mmoja, waliweza kuokoa kile ambacho kilitaka kufa. Na sisi tujue ya kwamba tumeitwa na Mungu kwa makusudi maalum ya kazi yake. Kazi ya Mungu imeshambuliwa, imelemewa kazi ya Mungu. Pasipo ushirikiano wetu sisi, huduma itaharibika. Bwana Yesu atutie nguvu. Tushirikiane. Tushirikiane katika huduma zote, katika kazi zote, kwa sababu hawa ndugu walikuwa pamoja kwa umoja, kwa sababu walifanya ushirikiano. Kila mtu alijua umuhimu wa mwingine, wakaona ya kwamba pasipo huyu hiki hakitaenda. Amen. Kila mtu ana kitu ambacho kinasababisha huduma ya Mungu iende. Kama ujue kuimba, unajua kuomba. Kama ujue kuomba, unajua kufagia. Kama ujue kufagia, unajua kupika. Kama ujue kupika, unajua kutoa. Kama ujue kutoa, unajua kupeleka watu nyumbani, aidha kuwaleta kanisani. Hivi vitu vyote vikifanyika kwa pamoja, kwa umoja, huduma ya Mungu inaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Ni mfano ambao tunauona huko wazi na unaonekana. Ni watu wengi wanahitaji usafiri wa kuja kanisani, lakini kwa sababu ya ushirikiano watu wote wanaletwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tujitahidi kuwa na ushirikiano mahali popote pale tulipo. Huu mfano utatusaidia ukitafakari maisha yako katika familia ambayo unakwenda kuishi. Ishi kwa umoja na upendo na ndugu zako. Ndani ya kanisa ishi na umoja na upendo na ndugu zako katika Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Tukikaa hivyo ndipo Mungu ataonekana katikati yetu. Na Mungu hatatukuza mtu mmoja ndani ya kanisa. Kila anayewajibika kwa nafasi yake, kama tulivyouliza swali ya kwamba huyu mama akipona atamuuliza nani? Atamshukuru nani? Sisi tumetoa wote. Kwa hiyo tukifanya huduma ya Mungu kwa ushirikiano sote kwa pamoja, sote tutavikwa taji. Jina la Bwana libarikiwe. Tukitoka kwenye mfumo huu ambao tumeuweka hapa, tuingie kwenye mtazamo mwingine. Yawezekana wewe ndani ya kanisa una karama ya kuwa muonaji. Nikisema muonaji namaanisha nabii. Nabii ni mtu ambaye anaona kitu ambacho hakionekani kwa macho ya kibinadamu, na anafanya mambo ambayo hayachunguliki kwa akili za kibinadamu, lakini kwa uwezo wa Mungu Anampitia na mambo yanawezekana. Lakini yawezekana wewe ni nabii lakini haushiriki ile kazi aidha ile huduma ambayo Mungu amekupatia. Mungu anaweza kukupatia ujumbe tu ya kanisa ukafinya, Mungu atakudai. Unabii ndio mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hiyo Mungu anachukua neno lake analituma kwa nabii ili nabii afikishe kwa watu wake. Ukisoma Amosi sura ile ya 3 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake manabii siri zake. Ina maana kwamba kila tukio ambalo linakwenda kutukia, Mungu tayari anafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa nini? Ikiwa ni tahadhari, uambie watu tahadhari. Walio wengi wanasemaga baada ya tukio, imempata fulani, mimi Mungu alinifunuliaga lile. Ona wewe. Ukiambiwa neno kuhusu mtu fulani, ikiwa ni ujumbe wa kumuonya, ikiwa ni ujumbe wa kumponya, ikiwa ni ujumbe wa kumbariki, fanya kama Mungu alivyokuagiza ufanye. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kazi. Tusipofanya hivyo, wewe miongoni mwa wale watoto wanne utakuwa umesababisha mzunguko wa huduma isiende vizuri. Hawa watoto waliweza kufanikisha kwa sababu hakuna aliyekaa na taarifa na hakuna aliyebaki kutokuja kushiriki. Wote walikuja, wote waliona kwamba wameguswa. Kwa tunapokuwa kanisani, tujue ya kwamba jukumu la kanisa ni letu sote. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa ni kuimba tuimbe sote, ikiwa ni kuomba tuombe sote, ili Mungu atukuke mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Tukienda upande wa waimbaji, tunaona kuna vitu vingi hapa. Kuko gita kama tatu, kuko drum, kuko sijui watumaji, kuko mwalimu kule anafundisha nyimbo. Ili atunge wimbo, yeye ndo anatunga wimbo. Ili watu wengine wasikie ule wimbo, lazima pawepo na wengine ambao wanajua. Mwalimu anaweza kuwa anajua kutunga wimbo lakini hajui kutuma. Hana sauti ya kutuma. Si tuko pamoja? Anatunga wimbo, kweli wimbo ni mzuri. Kufika hapa mtumaji anaunguza wimbo. Utabariki? Lazima pawepo na ikiwa mtumaji anaweza akatuma vizuri lakini wenye vyombo wanapiga vibaya, wimbo utaonekana unaenda vizuri? Wapigaji wasimame kwenye nafasi yao ya kupiga. Mimi nitapiga ili Mungu atukuke. Mimi nitatuma ili Mungu atukuke. Na mimi nitatunga ili Mungu atukuke. Tukifanya kwa nia moja itapendeza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tujifunze kufanya vitu vyetu vyote kwa nia moja. Tukifanya mambo ya huduma ya Mungu kwa kuwa na nia zilizo tofauti, kuharibika kwa kitu ni kitu kadogo tu na inasababisha aibu kubwa. Lakini ushirikiano, na zaidi ya yote ushirika ambao utaonekana ndani ya Kristo ni mkuu zaidi kuliko ushirika wa kibinadamu. Amen. Tukishirikiana wanadamu kwa wanadamu, ndio hapo tunaweza tukasaidiana, na tena nyuma ya msaada tunaongea maneno mengine tofauti. Kama anapendeza vile, kama asingekuwa mie basi angekuwa vile, na ulimsaidia. Lakini tushirikiane katika Kristo. Upendo wa Kristo hauna unafiki. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13 ukisoma ule mstari wote unasema kwamba zikiwepo lugha zitakoma, ukiwepo unabii utabatilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo unavumilia yote. Upendo haujivuni, haukose kuwa na adabu. Unaongea mambo mengi pale kuhusu upendo. Tupendane, tushirikiane ili Mungu atukuke ndani yetu, na Bwana atubariki. Amen.
Jina la Bwana
Barikiwe.